Habari rafiki, mimi ni Pius Justus Mlilie. Karibu katika online course hizi ambazo nimekuwa nikikuahidi mara kwa mara kama nitakuwa nazitoa kama series ya video mbalimbali ambazo zitaweza kukuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza kubadilisha idea yako. How to turn your idea into digital product. Jinsi gani unaweza kubadilisha idea yako kuiweka katika digital product. Kwa karibu nikukaribishe katika series hizi. Huu ni mwanzo tu na hii ni introduction. Nataka tu nikutie moyo kijana mwenzangu kwamba usijione kwamba huna kitu chochote cha kudeliver mtandaoni, usijione kwamba huna bidhaa ya kudeliver mtandaoni. Kila kitu kinawezekana na kila mtu anayo idea na kila mtu ana jinsi ambavyo anaweza kuweka idea yake, kipaji chake, ujuzi wake katika mtandao na akaweza kuuza ujuzi wake au kipaji chake na akaenda kupata pesa nyingi sana. Chukulia mfano wanamuziki. Wanamuziki wanaweza kauza video zao kupitia YouTube. Wanamuziki wanatumia video zao kuuza katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook na Instagram. Cheki wasanii mbalimbali wa movie wanauza movie zao online. Angalia waandishi wa vitabu kama authors wanauza vitabu vingi sana kupitia mtandao, na mimi nikiwepo actually na bidhaa zangu mtandaoni za vitabu ninauza mtandaoni. Kwa hiyo kila mtu ana jinsi ambavyo anaweza kauza ujuzi wake mtandaoni kuliko ambavyo angeweza kufikiria. Kwa hiyo nitakwenda kugusia nyanja mbalimbali za wewe kuweza kutumia mtandao ili uweze kuwafikia watu wengi zaidi na kuweza kuuza vitu ambavyo unauza mtandaoni. Of course inaweza kawa katika physical things, vitu ambavyo unatakiwa kudeliver kwa mtu. Nitakuonyesha jinsi gani ambavyo kama una duka, jinsi gani ambavyo unaweza kuuza bidhaa zako kutoka dukani kwenda kwa watu ambao wako nje hata ya mkoa uliopo. So kama una swali lolote ile kabla sijaendelea, basi unaweza ukaniuliza kwa kucomment below kwenye video hii au kwa kuweza kuniandikia katika email yangu ya piusjustus28@gmail.com au kwa WhatsApp kwa namba zangu 0754 7457 98 tuweze kwenda pamoja. Kwa kila mtu naomba uweke katika mind yako kwamba kila mtu anayo idea na kila mtu anaweza akaweza kubadilisha idea yake aliyonayo kwenda katika digital form, kwenda katika mfumo wa kidigitali na akaweza kuuza mtandaoni na akaweza kupata faida sana. Fikiria, kuna watu ambao hawana ujuzi mkubwa sana na hawajasoma kama wewe, lakini wameweza kuweka bidhaa zao mtandaoni na wanauza kuliko hata wewe, wana maisha mazuri sana kuliko wewe. So wewe kwa nini ushindwe? Inawezekana umesoma sana, una degree yako, inawezekana una ujuzi wa talent fulani ya kuigiza na vitu kama hivyo. Inawezekana kabisa wewe ni mwandishi mzuri wa vitabu, ni mwandishi mzuri sana wa riwaya, ni mwandishi mzuri sana wa vitabu vya shule. Kwa huu ndo muda sasa wewe kuweza kubadilisha idea yako ulionayo ya kuandika vitabu na kwenda kusambaza kwenye bookshop. Ni muda wa kubadilisha ile idea yako ulionayo ya kuandika vitabu uweke mtandaoni ili uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa kama na professional fulani, kila professional unaweza kuibadilisha kuweka mtandaoni na ukaweza kuuza vizuri vizuri sana. Kuna watu wana magari, kuna watu wana taxi. Kwa hiyo unaweza kubadilisha mfumo wako wa taxi ukaweka mtandaoni na ukaweza kupata wateja wengi wengi sana kuliko ambavyo ungefikiria. Kwa hiyo asante, nikukaribisha katika video yangu zinazofuata ili uweze kwenda kuwa pamoja na mimi katika series ya masomo haya au ya online course hizi ili tuweze kufikia pale ambapo tunatarajia kufikia. Naomba tu nitoe warning kwamba video hii sio kwa kila mtu. Video hizi sio kwa kila mtu, ni kwa ajili ya watu maalum tu. Ndio maana hizi video huwezi kuzikuta YouTube, japokuwa nimeziweka YouTube, mtu mwingine hawezi kuziona hizi video. Ni kwa ajili ya wewe tu ambao uliamua tayari kufuata series ya video zangu za kufuata course ambayo ni online. Kwa hiyo ninahitaji watu ambao wako serious, ambao wanaweza kutumia email zao kuingia kwenye kozi na wakaweza kupata kozi hii na ikaweza kuwasaidia katika maisha yao. Kwa hiyo sio kwa kila mtu. Kwa hiyo unaweza kuweka YouTube kila mtu akaangalia aka first take action. Nataka watu ambao wanachukua hatua. Kama umeweza kuingia kwenye kozi hii, kwenye darasa hili na ukaweza kuona video hizi, that means umeamua kuchukua hatua na lazima utaweza kusonga mbele. Na nakuhakikisha nitakushika mkono, lazima utaenda kuweka bidhaa yako online ndani ya siku 30 zijazo. Kwa karibu sana, tuende kuwa pamoja, nitakwenda kuonyesha na kushika mkono hatua kwa hatua. Asante sana, karibu sana. Mimi ni mwalimu wako Pius Justus Mlilie. Peace.